Karibu katika tafakari la neno la Mwenyezi Mungu tarehe 11 ya mwezi wa 7. Na tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 32 hadi ya 39. Inazungumza juu ya Yesu ambaye aliletewa bubu mwenye pepo. Na Yesu akamtoa yule pepo aliyekuwa kwa yule bubu, na bubu akanena. Makutano wakastaajabu sana, wakasema haijawahi kutokea hivi katika Israeli. Sasa hawa makutano ambao walistaajabu walikuwa ni watu ambao walikuwa kwenye uhitaji. Mara nyingi katika jamii huwa kunakuwa kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu ambao wao kila siku wanahangaika wapate kitu cha kuweza kula na sehemu kwenda kulala. Wana uhitaji, magonjwa ni ya kwao, mapepo yanawaandama wao. Na kuna kesi nyingine ngumu sana, huyu ni bubu afu ana pepo. Maanake alikuwa ni kupiga kuvunja vitu ndani ya nyumba, familia ilikuwa na utulivu. Wakaona sehemu yao kubwa sana ya kuweza kukimbilia ni kwa Yesu. Yesu ambaye habagui mtu, haangalii maskini au tajiri. Yesu akawapokea akajibu matatizo yao. Wakashangaa sana, wakamshukuru Mwenyezi Mungu. Na ndivyo ilivyo. Yesu alikuja kwa ajili ya maskini, kwa ajili ya kuwasaidia wale wote ambao katika uhitaji, wenye kesi ngumu, wenye matatizo magumu. Kundi la Mafarisayo wakambeza Yesu. Mafarisayo wanatokana na lile kundi la watu ambao wameridhika katika safari yao ya maisha kwa sababu ya kipato, nafasi zao mbalimbali. Walimuona Yesu kama amekuja kuwavurugia kazi zao, na wanatoa maneno mabaya kwamba anatoa pepo kwa nguvu za Beelzebuli. Kiburi katika safari yako ya maisha kinaweza kikakufanya ukashindwa kuweza kuona wema wa mtu aliyokuwa nao ndani mwake. Na mara kwa mara kiburi kikikuzidi kinaweza kikakufanya ukaanza kuwazungumzia watu mabaya, ukashindwa hata kuweza kupata nafasi ya uponyaji kutoka kwa huyu Yesu. Ndipo Yesu basi katika swala zima la mafundisho yake, anapoona watu wanapokuja kwake anawaonea huruma, anawaonea huruma, anawaponya makutano, anawaonea huruma. Anasema kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Hadi leo Yesu anawatafuta watu ambao wanaweza kusimama katika nafasi ya kwake ya kuwasaidia ya watu ambao ni makutano, kundi kubwa sana la watu ambao wamechoka. Watu wamechoka kwa madeni, wamechoka kwa magonjwa, wamechoka kwa kila aina ya mapepo, wamechoka kwa sababu ya matatizo mbalimbali na wametawanyika. Wametawanyika. Unamkuta mtu kanisani yupo ametawanyika, kazini ametawanyika, watu wamechoka. Na michosho hiyo sasa imeletwa na viongozi wengine wa dini kwenye kundi kama la Mafarisayo ambao wenyewe ni kuwakandamiza tu watu, hawawaonei huruma. Basi Yesu anasema kwamba anawaonea huruma wale watu, na anasema sasa anzeni kusali, kufanya maombi ili Bwana wa mavuno aweze kuleta watendakazi katika shamba lake. Ni maombi yangu kwako. Huyu Yesu ambaye aliwaonea huruma, alimwonea huruma bubu yule aliyekuwa ana pepo akamponya. Huruma yake ije kwako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kwenye majukumu yako. Huruma yako ije hadi katika yale maeneo ambapo umedharauliwa. Huruma ya Yesu ije hata kwako wewe ambayo umejisikia mpweke, umeachwa, huna msaada wote ule. Yesu anakuonea huruma. Wanadamu wanaweza wasikuonea huruma, wanadamu waweza kukuumiza, wanadamu waweza kutenda mabaya, lakini yupo ambaye anayekufahamu, Yesu mwana wa Mungu, ambaye alikuja duniani akamwaga damu yake kwa ajili yako. Huruma yake iweze kuwa juu yako. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.